Naitwa Mathias Wandiba, ni kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold. Kikubwa kwanza tunashukuru kwamba mechi imeweza kumalizika, lakini tumeweza kupoteza mchezo. Target yetu ilikuwa kupata matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku tumemaliza tukiwa tumepoteza mechi. Tunawapongeza wenzetu Yanga, wameweza kutumia nafasi walioipata. Sisi tumeweza kutengeneza nafasi zaidi ya 5, lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo umakini umesababisha tuweze kupoteza mchezo huu. Lakini kikubwa tu mimi kama mwalimu nawapongeza wachezaji wangu, wameweza kujituma kwa kadri ya uwezo wao. Lakini kikubwa baada ya kupoteza mechi hii, basi mimi nafikiri tunajipanga na mchezo uliopo mbele ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Ni eneo gani ambalo mmezidiwa na wapinzani wenu?
Sisi hatujazidiwa mechi. Mechi ukiangalia tumeweza ku maintain mechi kuanzia ukiondoa mistake tuliyofanya wakatumia nafasi, lakini mwisho wa siku ukiangalia mechi tumeweza kucheza vizuri, wachezaji wetu wameweza kujitoa. Hatujaweza kupata kutumia tu nafasi ambazo tumeweza kuzipata, lakini vinginevyo mimi niseme kwamba hawajatuzidia, bali wametumia nafasi ya uzoefu. Kama wachezaji wao wana uzoefu mwingi, basi ndio nafikiri kitu kimewasaidia wao Yanga kupata matokeo ya pointi 3.
Mnaonekana kushindwa kutumia vyema mipira ya adhabu hasa mnapopata katika eneo karibu na lango la mpinzani. Pengine nini ambacho mnajipanga kuweza kufanya katika kutumia nafasi kama hizo?
Ya, nafikiri tuna mechi ya takriban mechi 5 mfululizo tunafunga magoli. Leo mechi imekataa, mimi kama mwalimu nafikiri kuna sehemu imejitokeza. Basi tuenda kuzifanyia kazi. Nafikiri tutaenda kufanyia kazi sehemu zote zile ambazo mapungufu yaliyojitokeza, kwa sababu mpira hauishi makosa. Leo tumefanya makosa, tumeweza kupoteza game, lakini naamini tunaenda kujipanga kwa game iliyopita, game inayokuja ili tuweze kuendelea na mashindano. Tumepoteza leo, niseme tu kwamba tunawashukuru mashabiki wetu, wameweza kujitokeza kwa wingi, wameweza kutusupport, lakini kikubwa tulijiandaa vizuri kuhakikisha tunashinda, lakini mwisho wa siku hatujapata matokeo mazuri. Lazima tushukuru kwa kile ambacho tumeweza kukipata pia.
Wandiba, wachezaji wenu mliwaandaa namna gani kisaikolojia? Mlikuwa tahadhari gani kabla ya kuwaface Yanga ambao wamekuwa mabingwa ubingwa msimu huu?
Ya, unakutana na Yanga ni timu ambayo imefanya vizuri, ukiangalia haijapoteza mechi. Lakini tulijiandaa vizuri. Ukiangalia timu yote, ukiangalia jinsi ilivyocheza, imecheza kwa kutokana na tactic ambayo tulikuwa tumeitengeneza, lakini mwisho wa siku wenzetu wametumia nafasi walioipata. Tuwapongeze tu kwamba walioshinda, wameshinda. Mwisho wa siku sisi tunashukuru wachezaji wetu wameweza kujitoa kwa kadri inavyowezekana. Basi tunaenda kujipanga na mechi zinazokuja.